Kwa Kipare ubaya ubwela tunasemaje?
Njoo. Njoo, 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 njoo. Haya, angalia huku mbele. Angalia huku mbele.
Kwa Kipare ubaya ubwela tunasemaje?
Vuvivinde huvo huvo.
Ubaya ubwela.
Kwa Kipare vuvivinde huvo huvo.
Tena, tena.
Vuvivinde huvo huvo.
Haya.
Bana, ndugu zangu wanasame, nashukuru sana tumewakuta tawi la Simba hapa Same pamoja na wafanyabiashara wa hapa stendi ya Same. Poleni kwa kutusubiri, lakini hatimaye tumefanikiwa kufika hapa. Mimi ni kijana wenu wa Same, nimesoma hapa Kilinjiko kwa miaka 5, kwa hiyo naifahamu vizuri hii Same. Miaka hiyo wengine mlikuwa hamjazaliwa. Hata mzee ulikuwa hujazaliwa wakati mimi nasoma hapo Same.
Wewe mkubwa kwangu.
Kwa hiyo niko nyumbani hapa. Tunapita kuzunguka katika matawi mbalimbali ya Simba nchi nzima, katika vijiwe vya wanasimba, kwa maana ya masoko, stendi na popote pale ambapo wanasimba wanapatikana tunakwenda kuwapitia. Lengo letu kubwa kwanza ni kupeana maendeleo ya klabu yetu, kwa maana ya kuelezana kinachoendelea ndani ya klabu yetu, lakini vile vile kuhamasishana kuhusiana na umuhimu wa wanasimba kuwa na matawi yao. Lakini lengo kuu kabisa ni ziara ya kuzungumza na wanasimba kuhusiana na jezi original na kuambia wanasimba kuachana na kukataa jezi feki ambazo zimezagaa kwa kiasi kikubwa katika masoko mbalimbali. Tunafahamu ya kwamba jezi feki ni moja kati ya vitu ambavyo vinarejesha nyuma uchumi wa klabu. Kama sisi wanasame tunataka kweli klabu yetu ya Simba iweze kupiga hatua, basi hatuna budi kuacha mara moja tabia ya kununua jezi feki. Kila mwanasame ajiwekee dhamira katika moyo wake wa kununua jezi original za klabu yetu. Unaponunua jezi original, unaichangia klabu yako moja kwa moja. Simba yetu itapiga hatua kubwa kila mwanasame akaamua kununua jezi original. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Same, tuhakikishe kila mmoja wetu hapa kwa kuhimizana wenyewe kwa wenyewe kununua jezi. Kwanza, cha kwanza ni kununua jezi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kama kuna mwana Simba hana jezi, basi afanye maarifa anunue jezi. Hilo ni jambo la kwanza. Nuru, jezi yako iko wapi? Unayo ngapi? Unatakiwa upate zote tatu. Tumeelewana? Moja haitoshi, zote tatu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni kununua jezi. Kila mtu awe na jezi ya Simba Sports. Jambo la pili ni kununua jezi original. Usikubali tu kwa sababu imebandikwa nembo ya Simba hapa ukaenda kuinunua. Na ziko njia nyingi za kubaini kama jezi ni halali ama jezi ni feki. Cha kwanza ni bei. Jezi feki zinauzwa bei ndogo, 20,000, 10,000, 15,000. Jezi yenye hadhi ya Simba haiwezi kuuzwa kwa bei hiyo. Jezi ya Simba ni shilingi 45,000. Lakini ziko njia nyingi za kubaini kama hii jezi ni halali ama si halali. Mojawapo ni njia ya kuscan. Bwana Elija, hebu njoo. Utakaponunua jezi yako ya Simba, upande huu kuna hichi kidude hapa. Sijui mmenielewa wazee wangu. Hiki kidude hapa utascan kwenye simu yako. Ukiwa na simu yako kubwa hiyo utaweka hapo, itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye website ya Diadora. Hiyo ni jezi halali. Jezi feki zote hazina vitu kama hivi, lakini hazina uzuri kama huu tunayoiona ndugu yetu amevaa hapo. Kwa hiyo tuhakikishe na tuhimizane, unapomuona mtu amevaa famba Mwambie bwana, wewe kwa hadhi ya Simba sio wa kuvaa jezi feki. Kila mwana Simba avae jezi inayoendana na hadhi ya klabu yetu. Tunaiumiza klabu, tunaikosesha timu yetu mapato, kwa sababu jezi utakayokwenda kununua sehemu nyingine, anayenufaika ni mtu mwingine kabisa haramia, na sio klabu yetu ya Simba. Sasa sisi wenyewe tusiwe sababu ya kuiumiza klabu yetu. Sawa mzee wangu? Urewedi washindadhe uso wa kwetu huyu. Au mzigua wewe?
Mimi Mpare.
Mpare. Sasa mbona kwenye washindadhe hujanijibu?
Sasa si wazee wa kileo naambiwa poa.
Kwa hiyo ndugu zangu, hilo nadhani tumeelewana vizuri na kuhakikisha kwamba kila mwanasimba ananunua na anapata jezi yake. Kwenye msafara wetu huu tuna jezi za kutosha. Kwa hiyo anayehitaji jezi afike hapo anunue jezi yake kwa shilingi 45,000, avae apendeze sawa na wanasimba wenzie. Lakini jambo moja la mwisho ni kuhusiana na maendeleo ya timu yetu.
Naam.
Ndugu zangu wanasimba wa Same, mwaka huu timu yetu tumedhamiria kurejesha heshima yetu, na nadhani mmeshaanza kuona mambo mazuri yanavyoendelea ndani ya klabu yetu. Mwandishi wa Same una mziba mwandishi wa Simba. Unaona wa Simba? Sawa.
Oji.
Kwa hiyo mambo yanaanza kwenda vizuri ndani ya klabu yetu, na tumecheza mechi mbili, nyote mmeona. Mechi ya kwanza tumeshinda, lakini hatukuwa kwenye ubora ambao Simba tunataka. Mechi ya pili tumeshinda, tumeiona Simba yetu ambayo tunaitaka. Na sasa tumeleta kocha ambaye tunaamini uwezo wake, ubora wake utakwenda kutusaidia pakubwa sana. Achaneni na maneno ya wapagazi, mara sijui kocha anafanyaje anafanyaje anafanyaje. Muhimu ni kwamba mtu ambaye tumemleta ana uwezo wa kutuvusha na kutupeleka mbali. Kwa sisi tunachokihitaji kutoka kwake meneja wetu mpya Bwana Dimitar Pantev ni kurejesha heshima ya mnyama, ni kurejesha heshima ya Simba, ni kuturejeshea mataji ambayo yamepotea. Na yeye hiyo kazi anaiweza kwa asilimia kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuna imani naye, tunamuunga mkono na tunaamini kabisa heshima ya mnyama safari hii itarejea. Jambo la msingi ni wanasimba kuendelea kushikamana, ni wanasimba kuwa kitu kimoja, ni wanasimba kuendelea kuiunga mkono timu yetu. Tuhakikishe ya kwamba hakuna adui ambaye anapenya katikati yetu kuja kuleta choko choko. Ukimwona mtu wa namna hiyo, tunamzima, tunamshughulikia, Simba isonge mbele. Kwa hiyo kuanzia sasa moto wetu wanasimba wa Same ni umoja na mshikamano. Jambo moja la mwisho, hapa tuna tawi Tawi lipo Vizuri sana. Jambo letu la msingi ni kuifanya tawi letu liendelee kuwa kubwa, liendelee kuwa bora, na tawi hilo liwe sehemu ya kutukutanisha wanasame, kujadili na kupanga mikakati yetu mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia Simba yetu. Ndugu zangu ni wanasame, baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni sana kwa kutupokea na kila kitu, na niwatakie maandalizi mema, shughuli njema, au sio bwana? Ambaye bado hajachukua jezi yake afike hapo, Makande hapo, kama makande hapo na parachichi na maziwa mtindi.
Na